Na hasa katika katiba ya Chadema. Jambo moja ambalo wakati tunatengeneza katiba ya Chadema ya mwaka 2006, ambayo namshukuru sana ndugu yangu kijana wangu John Mnyika ambaye ndiye tulimpa wakati ule kazi ya kusimamia utayarishaji wa katiba ya Chadema ya mwaka 2006. Nadhani wiki chache zilizopita tulisherehekea tulichokiita ni kama jubilee ya katiba ya Chadema na mabadiliko yaliyoletwa na katiba hiyo ya mwaka 2006. Juzi tulifanya hiyo sherehe na Mnyika mwenyewe alikuja akaongea na Sauti ya Tanzania. Nadhani walioko ndani ya Sauti ya Tanzania mtakumbuka. Sasa bahati nzuri katiba ya Chadema, katiba kuu mama ya Chadema mama, maana yake chama, imeunganisha katiba zote za taasisi za Chadema kwa maana ya mabaraza. Imeunganisha katiba ya mabaraza yote na ikaweka ndani ya kitabu kimoja kinachoitwa Katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya mwaka 2006, na hapa mbele yangu ninayo toleo la 2019. Nikiangalia mabadiliko yapo kidogo, sio mengi sana kama nilipo kabla ya sijaondoka, lakini katika ujumla wake naona katiba yetu bado ni katiba safi, ni katiba imara. Lakini kama nilivyosema, kwa bahati mbaya, japo mabaraza yameandikwa ndani ya katiba, ilipofika Chaso, hicho kipengele cha Chaso, licha ya kuitaja Chaso, lakini haikuandika Chaso haikuingizwa kama katika katiba kama sehemu muhimu ya vijana, lakini katiba inataja kutakuwa na mtandao wa wanafunzi wa Chadema wa elimu ya juu na sekondari nchini kama itakavyoelekezwa na baraza. Kwa hiyo vijana hao wa Chaso wako ndani ya baraza, sio chombo huru, hawako peke yao, kwa sababu baraza ni kubwa kuliko chochote kile. Chaso ni Chadema Students Organization, kwa ni organization tu, lakini baraza ndio inayoratibu vijana wote, watu wote walioko ndani ya umri unaofanana. Nadhani kama sikosei, kuna umri unatajwa kwa vijana wa Chadema na vijana wengi wa Chaso wako humu ndani. Sasa lakini katiba pia inasema mwongozo huu ni sehemu ya kanuni za chama, hivyo endapo kipengele chochote cha mwongozo huu kitabainika kukinzana na kanuni za chama, basi kanuni za chama zitatamalaki. Kwa hiyo kanuni za chama, kwa maneno mengine, zile zilizounda baraza la vijana ndiyo inatamalaki pale ambapo kanuni za baraza na za Chaso zinapogongana. Wenye viti wa Chaso au mwenyekiti wa taifa wa Chaso, wenye viti wa baraza, mimi ningetamani sana kuona vijana wangu wote mnajiweka pamoja, mnatengeneza mikakati ya pamoja. Ni dhahiri kila moja itakuwa na aina yake tofauti kutokana na uzoefu wenu, kutokana na elimu yenu, kutokana na mamlaka ambayo katiba inawapa. Lakini ningependa kuona hasa, mnajua kwamba pale palipo na mgawanyiko, nyumba iliyo na mgawanyiko haitakuwa na maendeleo. Sasa mimi ningependa hapa nitoe mwito kwamba vijana na wa magrupu yote haya mawili na hata hasa viongozi wao waweze kuleta haya makundi haraka mapema ili tuweze kutumia. Mimi sijawahi kusikia tamko lolote katika hii kipindi ambapo tunahangaika na katiba mpya, vijana wetu wa Chaso wakitokeza, wao ndio wako chuo kikuu, kati yao kuna wanasheria. Tunahangaika, lakini kumbe kuna watu wanaweza kutuweka kwenye mstari sahihi kwa sababu wao ni wanasheria na wanajua sheria ni nini. Mambo mengi ambayo tunahitaji kuyaandaa, wananchi wetu waweze kusaidiwa, wale wananchi, kwa mfano hata kutengeneza vipeperushi vikapelekwa vijijini, Kwa lugha rahisi ya bullet, Chaso, wanasheria wetu wa mwaka wa tatu au wanasheria wa mwaka wa nne, kwa sababu najua Tanzania elimu ya sheria imegawanyika. Kuna vyuo vingine vina miaka mitatu, vingine vina miaka minne. Kwa ningetegemea hawa ndio wangepeleka na tusingehangaika. Sauti ya Tanzania sasa hivi tunajaribu kutafuta njia gani tuwafikie wananchi, lakini ukitafuta ndani ya Chaso kuna vijana wametoka kwenye kila kijiji cha Tanzania. Kwa hiyo tuna wajumbe wa kuwapeleka bila gharama ya ziada. Tuna watu lakini hatuwatumii. Tunataka mabadiliko lakini hatutumii nyenzo ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe ametupatia. Kwa hiyo nilitaka kuweka msingi huo. Nilitaka kuzungumza sasa kwa namna ya pekee misingi ya Baraza la Vijana inayozungumzwa kwenye katiba yenyewe. Katiba inazungumza na inatambua kitu kinachoitwa falsafa ya Chadema, na inazungumza falsafa ya Chadema, haizungumzi falsafa ya vijana. Katiba haizungumzi falsafa ya vijana, inazungumza falsafa ya Chadema. Na falsafa ya Chadema ni nini? Falsafa ya Chadema ni nguvu na mamlaka ya umma, people's power. Kwa bahati mbaya, katika utafiti wangu wakati nimepewa hii topic, kwa kweli ninasikitika, sioni hiki kinachoitwa mamlaka, falsafa ya nguvu na mamlaka ya umma, people's power, hatuioni. Tunaizungumza, lakini tunaiona wapi? Mara moja moja kwenye mikutano mikubwa ya hadhara utasikia people, viongozi wanatamka, lakini people hiyo ilikusudiwa kwamba iwe kwenye mikutano tu, iwe ya kusema tu power. Katika utekelezaji wa mipango mbalimbali ya Chadema, na naomba Bwana Shija, naomba nitoe challenge hapa. Vijana, hebu mniambie leo, hii falsafa tumeiandika kwa sababu tulitaka kuiandika au tumeiandika kwa sababu tunaiamini? Kama tunaiamini itaonekana kwa matendo. Sasa nje ya mikutano ya hadhara tena inayofanywa labda na viongozi wakubwa, nje ya hapo, hii falsafa tunaiona wapi? Huko vijijini tunapokaa, wangapi wananchi wanaijua hata hii kauli ya people's power? Mara ngapi? Lakini kuna kijana kila kijiji. Hapawezi kuwa na wananchi kwenye eneo lolote kama hapakuwa na vijana. Vijana wanazaliwa, wanakuwa vijana, na kwa maana hiyo kila kijiji rasilimali hiyo ya vijana inapaswa kupatikana kila kijiji. Lakini tunaimba people's power katika utendaji na utekelezaji wetu, tunaiona wapi? Ukiacha mikutano michache, na labda siongelei kipindi hiki ambapo mikutano ya hadhara imepigwa marufuku. Kama unaamini kitu chako, maanake kama kuna falsafa pia kuna imani. Unaamini katika namna fulani. Hawa vijana wangu ninaoongelea nao leo wana imani kwamba wao nguvu yao kubwa ni hiyo inayoitwa people's power. Kwa sababu ukiwa na imani utapigania hiyo imani yako. Ndio maana madhehebu ya dini yote, na ndio maana hayachezewi. Madhehebu ya dini yana nguvu moja kubwa kwa sababu yanaanza na imani. Na kwa kuwa wanaanza na imani, wakishashika wako tayari kufa kwa ajili ya imani yao. Vijana wa Chadema wote pamoja na Chaso, mniambie, hivi nani yuko tayari kufa kwa ajili ya Tanzania? Nani leo hii tunaweza kusema? Na vijana ambao ndio wenye nguvu ya kuokoa nchi ndio wa kwanza kupotea na kujificha. Niambieni kama ni uongo baadaye wakati wa maswali. Natambua kwamba tumetishwa kweli, lakini kama tumetishwa na polisi, wana bunduki, wana risasi aina zote, nazungumzia aina zote mpaka jeshi la wananchi. Lakini ukilinganisha sisi na wao, ukitulinganisha sisi na jeshi la polisi, wako wangapi? Na sisi tuko wangapi?
Kila kijiji polisi wapo. Najua kuna hao wengine wanaoitwa polisi kata, yuko mmoja tu. Vijana mko wangapi kwenye hicho kijiji? Mkisema sisi wananchi kwenye kijiji hiki, na ndio msingi wa ibara ya 8 ya katiba, sisi wananchi katika kata yetu, katika kijiji chetu tumeamua 1, 2, 3, nani atawazidi? Askari mmoja wa kata, polisi wa kata atawazidi?